Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi chetu hiki cha asraru swala na umuhimu wa swala na kuifahamu swala, pia tumeonelea leo insha Allah katika kipindi hiki tubainishe arkani swala, nguzo za swala. Nguzo ya swala, moja katika nguzo za swala ya kwanza ni an-niyya. Na tumesema nia ndio inaitembea katika sehemu kubwa sana, kwa sababu nia ndio inayobadilisha kitu cha ada kuwa ibada. Ila kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusikika kwamba kwenye swala anaitamka nia, bali ilikuwa miftahu swala at-takbira, ni kufungua kwa takbira ya ihram. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nia, na ya pili ni takbiratu al-ihram. Halafu angalia faida kwamba nguzo ni nia, kwamba hailazimu kusema. Kwa sababu gani? Mtu ambaye anuia swala akasema mimi nanuia kwa kusema maneno, saa nyingine, na ni sahihi kweli, wanachuoni ndio kusema kwamba wa mahilluha alqalb, mahala pa nia ni moyoni, na Allah ndo anaiangalia moyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii sura zenu na mali zenu, anaangalia nyoyo zenu na amali mnazozitenda. Sasa kuonyesha kwamba nia ni kitu cha msingi na ni nguzo, mtu anaweza akawa ana swali, unamsikia asema pengine aswali la asiri, lakini amekuja anatia nia, nia yake ni kuswali la asiri, kuonyesha kwamba nia ni kitu ambacho kiko moyoni na mahala pake, na ndio inaozingatiwa. Allah hazingatii yale maneno, sijui fardha dhuhuri, mustaqbila alqibla, maamuman, kumbe anayo swali la asiri. Atakayochukua Allah ni ile nia yako. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu na ni nguzo katika nguzo ya swala, kwa sababu swala ni ibada na ni ibada muhimu na haiwezi katimia ila kwa nia. Katika nguzo nyingine ya swala ni takbiratul ihram, ambayo ndio miftahu swala. At-takbira ni takbiratul ihram, pia ni nguzo katika swala. Kwa hiyo mtu anapokuwa ameshatia nia kati ya takbira ihram, Allahu akbar, ajue kwamba yuko ndani ya swala. Halafu vile vile katika nguzo ya swala alqiyam, kusimama. Na kusimama kwa yule ambaye ana uwezo wa kusimama, yani anaweza kusimama, kwa sababu kuna watu wengine wana dharura, ni mgonjwa hawezi kusimama. Kwa hiyo yeye itapomoka nguzo ile. Ila tu katika huu kusimama kuna kitu ambacho nataka kuwatanabahisha watu. Watu wengi sasa hivi kwenye misikiti mmewekwa viti au mtu ana kiti chake, pengine ana uwezo wa kusimama na ana uwezo wa kurukui. Sasa kwa sababu amepata nafasi kwamba unaweza ukaswali kukaa na uwezo wa kusimama anao, hasa ndani ya kiti, kwa nini asiweze kusimama? Na kama uwezo anao wa kusimama akasimama akarukui, ikawa ameshindwa ni kusujudi tu wakati wa sijda, ikawa amekaa kwenye kiti, ule wa sijda ikawa anafanya yuko kwenye kiti pale pale ndo anaelekeza sijda. Lakini sasa kwenye mambo mengine yote anoishi katika mitaa, anatembea, asimama, anakaa, lakini akifika kwenye swala ndio yeye kakaa yuko hapo hapo tu amegumia ishiria hivi na kuondoka. Utafikiri ni mgonjwa ambaye ameshikika kiasi ya kwamba hawezi jambo jingine isipokuwa kuingiza kichwa chini na kuenua. Hili ni swala ambalo nalo litakiwa watu walifanyie tambii. Kama ilikuwa ana uwezo wa kusimama na kurukui na hali ya kuwa ndani ya msikiti kuna kiti, basi hii bora, na bado sema ana dharura tu, aumwa, pengine amepata majeraha kwenye miguu hawezi kusujudi, au amepata hali gani alionayo, au labda miguu inamuuma. Kama angeweza kusimama, basi nguzo ya kusimama aitimize, asimame, awe kiamu na wenzake, asome, imamu amesoma yuko nyuma yake. Halafu wakati wa kukaa kiasi ya kwamba hawezi kusujudi, akae kwenye kiti aweze kuikamilisha swala. Hii ndo inavyokuwa ni katika, kwa kweli itakuwa ametimiza ile sunna. La kama itakuwa hamna kiti, amekaa chini, tena hii ni habari nyingine, itakuwa ni kukaa na kusujudi na kurukui, ndio hapo hapo ni katika. Kwa hiyo nguzo ya swala ni kusimama. Kwa hiyo watu wahadhari hilo, sio tena maadamu pata fursa ya kukaa, ameshakaa kwenye kiti, imekuwa kama amestarehe. Hili Allah mtu aliangalie. Halafu katika nguzo za swala ni kurukui. Kurukui ni katika nguzo, na kuenuka katika rukui vile vile, warafu minhu, kuinuka kutoka kwenye rukui pia ni katika nguzo za swala. Kwa hiyo atakapokuwa amerukui ni katika nguzo aliyoifanya. Ila hizi nguzo za swala, katika jambo la kutanabahisha ni kwamba mtu akizikosa hizi nguzo akiwa anaswali peke yake, basi nguzo haziwezi zikaungwa na sijda sahawi. Isipokuwa ukiikosa nguzo, maana yake ni kwamba na swala nao umeikosa. Allahumma yule ambaye amemfuata imamu ikawa hakuweza tu kuipata surati al-Fatiha na akamfuata hali ya kuwa imamu yuko katika kwenye rukui, pale itakuwa amepata rakaa. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man adraka rukua faqad adraka rakaa, mwenye kuikuta rukui ameikuta kwa imamu, basi ameikuta rakaa. Ile nguzo ya surati, manake surati al-Fatiha pia baadhi ya ulama wanaona kwamba ni nguzo katika swala. Kwa hiyo akiikosa, maadamu ya kuwa alikuwa akimfuata imamu akamkuta imamu tayari amemaliza, amesoma surati al-Fatiha, tayari amesharukui, lakini akamkuta kwenye rukui na akamfuata hali ya kuwa yuko kwenye rukui, nguzo ya surati al-Fatiha ile anaibeba imamu. Ama rukuu ni nguzo, na vile vile katika nguzo za swala kule kurukui na kuenuka kwenye rukui ni katika nguzo za swala, na kusujudi vile vile ni katika nguzo za swala. Vile vile ni kitu ambacho kieleweke, sijda zote mbili zile ni nguzo, na kukaa katika sijda mbili pia ni katika nguzo za swala. Ndio rafu katika baina sijdatain, julus baina asijdatain, kukaa kati ya sijda mbili pia ni nguzo katika nguzo za swala. Na kusoma suratul Fatiha ni katika nguzo za swala, sababu imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la salata liman lam yaqra al-Fatiha au Fatihat al-Kitab, hana swala yule ambaye itakuwa hakusoma surati al-Fatiha. Pia surati al-Fatiha ni nguzo katika nguzo za swala. Na katika nguzo za swala vile vile ni at-taslim, kutoa salamu ni katika ambazo maulama wamesema ni nguzo. Tashahudu al-akhir wal-julus fihi, kutoa tashahudi ya mwisho na kukaa kwenye tashahudi ni katika nguzo za swala. Pia katika nguzo ya swala ambayo ni muhimu, at-tumaanina, Utulivu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanaswali sijui ni swala au ni kitu gani, kama walivyosema wanachuoni, yanquruna kanaqri alghurab, wanadonoa kwenye swala kama anavyodonoa kunguru, kana kwamba yeye haswali. Lazima swala katika nguzo zake kuwe na tumaanina. Na vile vile al-i'tidal, kulingana sawa. Mtu umetoka kwenye rukui, umetoka kwenye sujudu, umeshainuka, basi ukae sawa, ndio unaopatikana utulivu wenyewe huo. Hizo pia ni katika nguzo za nini? Za swala. Na bila shaka, ingawa na chuoni hakutaja, lakini Imam Shafi akasema asujudu ala sab'ati a'dha, kusujudia viungo saba. Ni kwamba ukisujudi lazima itakuwa na hivyo viungo saba navyo vimesujudi. Na hizi ni katika nguzo za swala. Baadhi ya maimamu wameona kuwa ukishatoa salamu moja tu basi ni wajib, ingawa Imamu Shafi rahmatullahi alayhi anaona kwamba kutoa salamu mbili ndio nguzo, lakini kwa hali ilivyo ni kwamba ukishaanza kutoa salamu moja basi tayari ndio watoa kwenye swala, pia ni katika nguzo za swala. Ndugu zangu katika iman, watu wachunge sana katika watu wanaposwali namna gani ana utulivu ndani ya swala, kwa sababu ndani ya swala aelewe kwamba yuko juu, yuko mbele ya nani. Na vile vile katika kuna kitu ambacho ni cha msingi sana niliposema kwamba wanachuoni wengine wameona kusoma surati al-Fatiha, kwa sababu Hanafia wanaona kusoma tu, wasema alqiraa ni nguzo, hawakusema kuwa surati al-Fatiha, lakini imebainishwa katika hadithi nyingine kwamba la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, ana swala yule ambaye hakusoma surati al-Fatiha. Kusoma surati al-Fatiha ni nguzo, ila surati al-Fatiha inakusanya maana sana, yatakiwa mtu atadabbur, azingatie maneno yale anayoyasema pale, asiwe mtu yuko ndani ya swala kumbe yeye yuko tofauti na yale anayosema. Unapoanza bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zinamstahiki Bwana wa viumbe wote ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahmanir Rahim, ambaye ni Arrahman wasi'u an-ni'am, mkunjufu wa neema, ai Arrahman rahmanu dunya wa rahimul akhirah, na Arrahman mwenye kuneemesha wema na waovu ulimwenguni, na ndio kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake hapa ulimwenguni zinamwenea kila mmoja, yani haziangalii kula numiddu haula wa haula min atai rabbik wama kana atau rabbika mahdhura. Aliyekuwa Muislamu si Muislamu, pale mtu unamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na Ar-Rahman ni katika sifa na ni kama majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ni Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu ulimwenguni, na vile vile yeye ni Ar-Rahim, mwenye kuneemesha wema tu akhira. Sasa halafu katika kitu kikubwa ambacho unamwambia Maliki Yaumiddin, unamkubali kwamba yeye ndiyo Mola na ndiye Bwana, kwa sababu unamwambia alhamdulillahi rabbil alamin, yeye ndio mwenye kumiliki siku ya malipo. Halafu mwambie iyyaka na'budu, wewe tu ndio ninayekuabudu. Umetanguliza ubudiyat kwamba wewe ndiye mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe ndio tunakuomba msaada. Kwanza umetanguliza utumwa wako, halafu ndio ukaomba msaada kwa Allah. Sasa isiwe mwanadamu uko waswali swala tano, kumbe ukitoka hapo unafinya mkera, Una sehemu za kwenda kumshirikisha Allah. Hii nayo ni hatari ambazo tunapambana nazo, ya waswalihina waonekana waswali, kumbe swala zao hazikubaliwi kwa sababu ya ushirikina wao. Hiyo ni hadhar kubwa sana yatakiwa tuitahadhari nayo. Ndugu zangu katika iman, katika kipengele hiki tunaishia hapa, na inshallah tutakutana tena katika kipengele kinachokuja. Assalamu alaikum warahmatullah.